A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala Allahu ta'ala: wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijl fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairun lakum 'inda bari'ikum fataba 'alaykum innahu huwa at-tawwabur rahim. Rasailu min al-Qur'ani al-Karim. Na risala yetu ya leo tutaangalia kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia kisa cha Nabiullahi Musa na wana wa Israeli. Musa aliwaambia wana wa Israeli, ya qaumi innakum dhalamtum anfusakum biitikhadhikum al-ijl, enyi watu wangu, hakika nyinyi mmeidhulumu nafsi yenu, mmezidhulumu nafsi zenu kwa kumfanya ndama mtoto wa ng'ombe kuwa ni Mungu, mkamwabudu. Fatubu ila bariikum, basi tubieni kwa Mola wenu muumbaji. Wakasema, vipi tunatubia? Akawaambia, faqtulu anfusakum, uweni nafsi zenu, piganeni, kundi lililoabudu na kundi ambalo halijaabudu wapigane ili iwe ni toba kwao, wauane ili iwe ni toba kwa wao. Dhalikum khairul lakum inda bariikum fataba alaykum innahu huwa tawwabur rahim. Kufanya hivyo ni bora zaidi kwa muumba wenu ili apate kuwasamehe, na yeye ni mwingi wa kusamehe. Maamuzi haya kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Nabiullahi Musa waambie wana wa Israeli haimaanishi kwamba Musa alikuwa hawapendi wana wa Israeli, kwa sababu hata mauaji yalipokithiri Musa akamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuondosha ile toba kwa sura ile, na yakasimama mapigano baina yao. Risala tunayoipata katika aya hii ni kwamba kiongozi, yanapotokea masala ambayo yanahitaji karari ngumu, yanahitaji kutoa maamuzi magumu, hatakiwi kuangalia karari ile itamuathiri nani, hata kama itakuwa na athari mbaya kwa watu wa karibu yetu, kwa watu ambao tunawapenda, kwa watu ambao yani huenda wakatutenga, au huenda karari tunayoitoa ikatuweka mbali na vile vipenzi vyetu. Mtu hatakiwi kuangalia karari na amri na jambo lililozungumzwa litamuathiri nani na litatuweka mbali naye kiasi gani. Faqtulu anfusakum, kumbuka kauli ya Allah alivyosema, uweni nafsi zenu. Imetoka amri kwa Allah, oda ikatoka kwa Musa kwenda kwa wana wa Israeli kwamba toba yenu itakayowatakasa na ibada yenu ya kuabudu ndama ni nyinyi mpigane, muziue nafsi zenu. Musa anawapenda wana wa Israeli, lakini ndo jambo limetoka hivyo, amri imekuja, jambo linafungamana na masala ya ubudia, masala ya tauhidi, Allah ameshirikishwa, faqtulu anfusakum, na wote wakatekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah akawasamehe madhambi yao. Unapotoa amri, unapotoa agizo, unapotoa maamuzi, usiogope eti maamuzi yatamuathiri nani. Usiogope kwamba maamuzi unayoyatoa yatakuweka mbali na wale unaowapenda. Maamuzi unayoyatoa yatawaumiza vibaya wale unaowapenda. Ukitoa maamuzi, angalia lengo unalolikusudia katika maamuzi hayo, na wala usiangalie ni nani itamuathiri kauli uliyoitoa au maamuzi uliyoitoa. Faqtulu anfusakum, uweni nafsi zenu, dhalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa at-tawwabur rahim.